Wametegesha TV kubwa kabisa, wananiambia ya Chogo, sio ya nchi 55. Lakini ukiwa Ngeleka hapo Busokelo Rungwe mkoani Mbeya, watu wanafuatilia kwa kasi sana EATV saa 1. Tunaelekea hapa kwingineko. Wazazi na vijana wa kike wameshauriwa kutoingilia mahari za watoto wao, kwani kwa kufanya hivyo kuna wakwamisha vijana wengi kuoa kwa kuogopa kutajiwa mahari kubwa. Unaweza kuongeza kama iliyotajiwa mimi. Mwanahabari wetu Mariam Shabani akiwa na habari hiyo.
Vijana wengi ukiwatajia kuhusiana na swala zima la kuoa, wengi wamekuwa wakisingizia kwamba mahari kubwa, lakini wengine wamekuwa wakienda mbali zaidi kusema kuwa wazee watupunguzie mahari ili kuoa. Ukweli upi au elimu gani au ni nini hasa maana ya mahari?
Na msingi mkuu wa mahusiano ya mume na mke ni taratibu za mila na desturi inayomuongoza mtu. Kwenye dini, mahusiano hayo yanajengwa kwanza kwa ridhaa ya wanaotaka kuishi kama mke na mume. La pili ni idhini ya wazazi wa mke katika kumuoza mwanaume. La tatu ni mahari kama zawadi inayotoka kwa mume kwenda kwa mke. Na la nne wanaita ijabu na kabuli, na matamko ya makabidhiano kati ya mzazi na anayetaka kuoa. Katika msingi huu, mahari yanabaki kuwa ni zawadi kutoka kwa mume kwenda kwa anayemuoa.
Lakini kadri maisha yanavyoenda na mabadiliko, vitu vile vinaonekana kama pia ni uchumi. Nimesikia mahali fulani kwamba mtu akizaa watoto wa kike anatazamia kuwa atapata pesa, na akizaa watoto weupe ndio inakuwa dau inakuwa kubwa. Ni mawazo hasi ambayo ni ya kushindwa kuelewa misingi.
Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa dini. Kijamii, mahari inatakiwa iweje? Tumsikilize somo wetu wa leo ambaye anaenda kutupa darasa kidogo kuhusiana na mahari.
Yaani kama mfano mimi nataka kuolewa, namwambia mwanamume wangu, namuuliza tu ukweli, kwani una uwezo wa kunipa mahari shilingi ngapi? Ataniambia bwana, mimi nina uwezo wa kulipa mahari milioni 3, milioni 2, 500,000. Sawa. Na mimi nakwenda kuambia wazee wangu, bwana, mimi mwanaume ananioa maisha yake sio mazuri sana, sio mabaya sana. Uwezo wa kutoa mahari kunipia mimi mahari labda milioni 3 au milioni 2. Kwa hiyo wao atapokuja naomba msimuongezee mzigo. Basi tunakubaliana.
Vijana nao wana lipi la kusema kuhusu swala zima la kuoa?
Shashuhudia mtu hajachukua mke kisa mahali hajatimia. Ilikuwa utata kwa sababu ya mahali, mtu anaambia bwana, sisi tunamtaka mke wetu, mahali tutamalizia huko huko. Wale wasema bila mahali kukamilika, hapo ondoki na mke.
Shida ni kazi, vijana hawana ajira. Watu wamesoma na elimu zao, hata wasiosoma kuna kazi nyingi za kufanya. Kama tungekuwa na viwanda vingi nini, wangefanya kazi wakapata kipato, lakini sasa kutokana na kazi hamna. Hata hiyo mahali, hata kwa 100,000 mwingine hawezi kuipata 100,000 pamoja.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.
Naam, kama kwa ushauri tu wa bure, ukiona mahari na kushinda, unaweza ukahamia nchini India ambapo upande wa mke ndio wanaokulipia mahari. Taarifa ya mahari.